Hii ni kutoka Swahili Spotlight.
My brother AMINI.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh. Na maswali machache sana nataka kujua kutoka kwako. Umewahi kufikiria kufanya hit song kali ambayo inaweza ikaja kuipita robo saa?
Nyimbo nyingi zinaipita robo saa. Ila kila mtu ana mapenzi na wimbo wake. Yeah. Nyimbo nyingi zinaipita robo saa. Kuna Ni Wewe ambayo ishakuchukua tuzo ya Akili Awards 2013. Kuna Nyota, umeelewa sio?
Nyota imewahi kuwa moja kati ya ngoma kubwa sana ambazo umezintroduce kwenye jamii. Msechu, tutegemee maybe jambo lingine lolote kutoka kwako na yeye?
Na Peter Msechu. Yeah, sisi ni wasanii. Kwa hiyo kama sisi wasanii kufanya ngoma ni kawaida. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea muda wowote na siku yoyote. Yeah.
Lile dude ndani lilikuwa ina story kali sana ambayo nilikuwa najifikiria mara nyingi sana kwamba imekuwaje brother akakaa kaandika kitu kama hiki. Story kwa uchache ambayo ilikuwa inahusu ile ngoma. Kuna tukio katikati hapo?
Hakuna tukio, ule ni wimbo tu ambao mimi ndo mwandishi. Melodies mpaka mashairi. Ila ni idea ambayo mimi ilinijia tu kwenye kichwa changu niandike wimbo aina kama ile. Wimbo ambao unahusiana na nyota. Nyota ing'ae. Kwenye mapenzi, nyota ing'ae kazini, nyota ing'ae everywhere. Yeah.
Nimejaribu kupitia ukurasa wako wa Instagram pamoja na platform tofauti tofauti. Ngoma zako nyingi sana wanaozi upload sio wewe. Nyingi sana. Tukiachana na Instagram kwa sababu umekuwa na wachache, tunaomba utupe ufafanuzi kidogo kuhusu masuala ya social media.
Ulichokiona ni kipindi cha nyuma. Nimeachia nyimbo mpya sasa hivi, kuna Dodo, kuna Kwa Ex, zipo kwenye platform zangu. Kipindi sisi tunatoa nyimbo, tulikuwa tunatoa nyimbo na DJs walikuwa wanapiga nyimbo kwa passion. Na tulikuwa tukiupload nyimbo mtu mwingine anachukua ana upload pia katika channel yake. Na izungumzia 2009 hiyo. Hii ni 2020 ngapi?
24.
2024. Kwa hiyo kila kitu kimeenda katika mfumo tofauti. Kwa hiyo hata wale wasanii wengine pia ambao wanafanya vizuri wakati wanatoa nyimbo zao, akina Diamond, nyimbo zao watu wengi wameupload katika platform tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa hivi kuna udhibiti wa platform zetu ambazo tumezifungua sisi wenyewe, tunamiliki sisi wenyewe. Huwezi kuchukua nyimbo yangu nilotoa leo ukapost katika account yako. Kwa hiyo lazima inakuwa iko banning. Yeah. Kwa hiyo kipindi cha nyuma usimamizi ulikuwa hauko vizuri. Yeah.
Tanzania Home of Talent THT ni sehemu ambapo makuzi, melodies na ukubwa wako wa muziki wote umezalishwa pale. Mmetengana kidogo wewe na wasanii wengine, tutegemee chochote, labda collaboration?
THT ni watoto wa baba mmoja, watoto wa mama mmoja. Hatujawahi kutengana na hatuwezi kutengana. Kama hatuonani simu zipo, tunawasiliana. Kama mtu anafanya kazi anapiga simu, bwana ndugu yangu nafanya kazi, naomba ushauri au njoo studio, tunaenda tunashirikiana. Ila mambo mengine hatuwezi kuyaonesha kwenye ma TV au tukaonesha katika vyombo vya habari. Tunafanya kama familia kwa namna sisi ambavyo tumelelewa. Yeah.
Time yako, stage ni ile pale brother, karibu sana, nikutakie show njema, show kali.
Shukrani sana.
Make sure watu wana enjoy muziki mzuri.
Hii ni kutoka Swahili Spotlight.